Kwanza tutakamilisha mradi wa kutoa umeme kutoka Julius Nyerere mpaka Chalinze na kukamilisha kituo cha kupoza umeme pale Chalinze kama mnavyojua. Lakini vile vile tutakamilisha mradi wa njia ya kutoa umeme kutoka Singida Arusha mpaka Namanga wa kilovolt 400. Vile vile tutakamilisha mradi wa kusafirisha umeme wa kilovolt 220 kutoka Geita Nyakanazi na kujenga miundombinu ya usambazaji wa umeme katika vijiji 32 vinavyopitiwa na mradi huo. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme, vituo vya kupoza umeme pamoja na miundombinu ya usambazaji wa umeme katika mradi mkubwa tunaoendelea nao sasa wa kupeleka kilovolti 400 kutoka Nyakanazi mpaka Kigoma. Naomba niwape taarifa ya faraja wana Kigoma. Ule umeme ambao umekuja sasa hivi wa gridi ni umeme mdogo wa kilovolti 33. Tunaleta umeme wa msongo wa kilovolti 400 mkoani Kigoma, na mradi huu upo mahala pazuri. Lakini vile vile tutaendelea na kukamilisha utekelezaji wa mradi wa kusafirisha umeme wa kilovolti 132 kutoka Tabora mpaka Mpanda, na hivyo kufikisha gridi ya taifa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Katavi katika mwaka ujao wa fedha. Vile vile tutakamilisha ulipaji wa fidia na kuanza ujenzi wa mradi wa kilovolt 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma, na pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, tutaendelea na maandalizi ya ujenzi wa mradi wa kilovolt 220 kutoka Benako Kyaka. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaendelea na utekelezaji wa mradi wa gridi imara katika awamu inayofuatia, na tutaanza matayarisho sasa ya awamu ya pili. Kama nilivyoeleza, awamu ya kwanza iligharimu trilioni 1.9, ilikuwa na mikataba 29. Katika mwaka ujao tutaenda kwenye awamu inayofuatia. Mheshimiwa Spika, miradi mingine tutakayofanya ni mradi wa kupeleka umeme, kusafisha umeme kutoka Sumbawanga Mpanda hadi Kigoma, kutoka Dodoma hadi Chalinze, kutoka Segera Same Arusha, kutoka na vile vile mradi unaosubiriwa sana wa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme pale Manyoni, na wenyewe tutaufanya katika mwaka huu unaokuja. Mheshimiwa Spika, tunao mradi mwingine mkubwa ambao tunakuja nao mwaka ujao wa fedha, tutafanya nao maandalizi. Mradi huu ni mradi wa kujenga substation kwenye kila wilaya hapa nchini. Mradi huu utagharimu shilingi trilioni 4.20. Hapa nchini tuna wilaya za KITANESCO 147, wilaya zenye substation ni 46. Moja ya changamoto tunazopata za umeme mdogo, umeme unaocheza cheza, umeme unaokatika katika ni kutokuwepo kwa substation. Kwa hiyo tumeanza safari ya kujenga substation kwenye kila wilaya ili kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini.